Mungu akuhudumie. Neno ambalo linaweza kukuvusha sehemu uliyoko na kwenda sehemu nyingine ni neno la Mungu, sio neno langu. Kitu ambacho kinaweza kukufanya upige hatua nyingine ni neno la Mungu, sio neno langu. Ninaweza nikakuelezea kwa maneno mengi, lakini kama neno la Mungu alipo, basi hayo maneno hayatakutoa sehemu uliyoko. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema kwamba sisi ni mahekalu. Anasema mjue kuwa ninyi ni hekalu, Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa kumbe sisi ni mahekalu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ni mahekalu ya Mungu, tuhakikishe hayo mahekalu tunafanyeje? Tunayatunza kwa gharama zozote. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi katika siku ya leo Roho Mtakatifu ametupa kichwa kizuri cha somo kinachosema uniqueness in Christ. Uniqueness in Christ. Uniqueness in Christ. Kwa nini tuangalie uniqueness in Christ? Wakati wote ni wanadamu na wote tunafanya vitu ambavyo vinaonekana vinafanana. Kwa nini tuwe na ule upekee ambao tulionao katika Kristo? Kitu chochote tunaposema kwamba hiki kitu ni unique, maanake hicho kitu hatuangalii tu kwa namna ya umbo, lakini tunaangalia katika issue ya content, kitu ambacho kiko ndani yake. Kinachotofautisha soda ya Pepsi na soda ya Coca sio tu chupa, lakini kitu ambacho kinakuwemo katika ile chupa. Nikikuwekea soda ya Pepsi katika chupa ya Coca-Cola, content ya kwake ukionja, ndipo ambapo utajua kwamba hii ni chupa ya Coca-Cola, lakini soda iliyoko ndani yake sio Coca-Cola. Nini? Content ya ndani ndio ambayo inasababisha kitu kiwe unique. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunafanya vitu ambavyo vinafanana, lakini tuna uwezo wa kufanya vitu kwa namna tofauti. Watu wengi tumekuwa tukistruggle kuwa kama wengine. Unatamani usome kama mwingine, unatamani ufanye vitu kama mwingine, lakini unasahau ya kwamba Mungu alituumba na akatutengeneza kila mmoja katika namna aliyomuumba. Leo hii ukitamani kuwa kama kaka Boaz sio mbaya na sio dhambi, lakini ukiwa tayari moja kwa moja kama Boaz, maana yake wewe hamna haja ya wewe kuwepo duniani. Kwa sababu gani? Tayari tuna Boaz wawili. Kwa Mungu alikuumba wewe kwa namna hiyo ulivyo na akakuweka katika hiyo mifumo ili iwepo ladha katika dunia. Kwa hiyo upo kwa ajili ya ladha. Kwa unapoendelea kubaki wewe halisi, maana yake unaendelea kuifanya ile ladha ya uumbaji ya Mungu iendelee kubaki katika dunia. Lakini utakapoanza kupambana kujibadilisha kuwa kama mtu fulani, maana yake tayari unamruhusu adui aanze kukupima katika viwango vya yule mtu. Bwana asifiwe. Leo hii ukipretend kuwa kama mimi, majaribu yote ambayo yatakuwa yanakuja kwako yatakuwa yanakuja kwa kiwango changu, na kwa sababu hauna neema ya kutembea katika hayo majaribu, utajikuta unaanguka. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao yeye amezoea kuwa social, na kwa sababu anaona akiwa social ni kama watu wamheshimu, anatamani kuwa serious. Kwa anaanza kujitengenezea mwendo wa serious, anaanza kutengeneza mazingira ya serious. Kwa anajikuta ametengeneza mazingira fulani ambayo yanapoteza ladha yake na anakosa huduma ambayo Mungu alitakiwa amhudumie au ahudumie watu wengine kupitia ile social. Leo Casfetatayomi hapa wote tukiwa social hakuna ibada. Wote tukiwa serious hakuna ibada. Bwana asifiwe. Sisemei tukiwa serious katika maombi hakuna ibada. Nazungumzia tu ile hali ya wewe kujiweka katika namna ya uwepo fulani ambao kila anayekukuta ni lazima kuogopa. Naomba tuanze kwa kusoma Wakorintho wa kwanza 2:12. Tuanzie hapo, Wakorintho wa kwanza 2:12.
Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 2 mstari wa 12. Biblia inasema, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia hii, lakini tulipokea roho itokayo kwa Mungu, ili tupate kuyajua yale ambayo tumekirimiwa na Mungu. Kwa kitu ambacho kinatengeneza uniqueness katika Kristo ni ile roho ambayo iko ndani yetu. Ile roho ambayo iko ndani yetu ndio ambayo inatutofautisha na watu wengine. Ile roho ambayo ni ya Mungu ndio ambayo inatufanya sisi tuonekane tofauti na watu wengine. Mtu ambaye ana roho ya Mungu ndani yake yuko Roho Mtakatifu, ndicho kitu ambacho kinatengeneza tofauti kubwa kati yake na mtu mwingine. Kwa hiyo Roho wa Mungu anatengeneza utofauti kwa sababu gani? Ndani yako content ambayo inakuwepo ndani yako, maana yake tayari yuko ni Roho Mtakatifu. Na kama ni Roho Mtakatifu, maana yake anaanza kukutengenezea tabia za kimungu. Ile roho inapoanza kutenda kazi, ndipo ambapo utofauti wetu unaonekana. Kwa hii ni sababu kubwa ambayo inatengeneza utofauti, inatengeneza upekee. Okay? Yaani ngoja nikwambie tu jambo moja. Wewe tu kuwa unamtumikia Mungu, tayari unayo advantage katika kila kitu. Wewe unawaambia watu kwamba tunaweza tukawa sawa kila kitu darasani, lakini the moment mimi nina Kristo ndani yangu, the moment mimi nina Roho Mtakatifu ndani yangu, usije ukategemea kwamba tuko sawa hata kama tunaonekana tuko sawa, kwa sababu tayari ndani yangu uko upekee, na ule upekee ndio ambao utatengeneza tofauti ya kuzaa matokeo tofauti. Kwa Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yako anaanza kutengeneza tabia, hizo tabia ambazo zinaanza kuleta utofauti. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunapita katika hali ambayo inafanana, lakini mimi nina Roho wa Mungu, basi usije ukategemea kwamba matokeo tutafanana. Tunaweza tukawa tumeingia wote katika sehemu ambayo sio sahihi, sehemu ambayo wote wanaonekana hatutapita, lakini kile kitendo cha kwamba mimi nina Roho wa Mungu ndani yangu, usije ukategemea kwamba nitaanguka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakumbuka tuko mission, kuna mtu ananipigia simu, ilikuwa nikusanya project. Nikamwambia mbona mimi mambo yote nimetoa kila kitu, alafu nimekwenda mission. Ananipigia kiongozi wa group like, basi tutakeni hili somo wote. Project tunafanya watu 10. Nikamwambia mtakeni watu 9, lakini mimi sitakeni. Kama mna mpango wa kukeni, nyie mtakeni 9. Lakini mimi sitakeni. Kwa sababu gani? Tayari na kitu cha tofauti ndani yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kweli masomo yanaweza kuwa magumu kwa wote. Unajua kuna wakati hivi umewahi tamani ujisikie vibaya alafu hujisikii. Bwana asifiwe. Yaani unatamani ujisikie vibaya, wengine wanatoka wote wanalalamika mtihani mgumu. Unatamani uingie nawe katika ile state, lakini unajikuta mbona ndani yangu sifiri kama mtihani ni mgumu. Nini? Ndani yako kuna kitu cha tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza ukaanza, kuna wakati watu wanatoka, wote wanaelezea negativity. Wote wanaona hawavuki, lakini naona tamani uungane nao, lakini ndani yako inakataa. Kwa sababu tayari yuko Roho wa Mungu ambaye anabadili vitu, unaanza kuona kwa namna ya tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watumishi. Bwana asifiwe watumishi. Mwambie mtu mwenzio kwamba una roho ya tofauti. Bwana asifiwe. Wewe kwambie kitu kingine ambacho kinatengeneza uniqueness in Christ ni ile mindset.
Mindset yako, ufahamu wako ulivyo, unakuwa tofauti. Unakuwepo na ile ufahamu wa Kristo, na ufahamu wa Kristo ni pamoja na kuelewa ahadi za Mungu zote. Unakuwepo unaelewa ahadi za Mungu zote, na mtu yeyote ambaye ana ufahamu wa Kristo, ana ile mindset ya Kristo, anakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa sababu gani? Anakuwepo haishi kwa sababu anaishi, lakini anaishi kwa sababu anajua kimeandikwa katika neno. Ukikutana na mtu fulani ambaye hajielewi sana, shida yake iko kwenye ufahamu. Ukikutana na mtu ambaye anajielewa sana, ni kwenye ufahamu. Ile roho yake ambayo iko ndani, ukichukua na ufahamu ndio unakuja kupata kwamba aisee, yaani kuna watu unaweza kukutana nao mpaka ukasema aisee, Mungu muumbaji. Kwa sababu ukiangalia tabia yake unaona hivi kweli Mungu alitulia akawa anatumia udongo wake kumtengeneza huyu mtu, kwa sababu humuoni nini? Ufahamu wake na roho inayotenda kazi ndani yake ni vitu viwili tofauti. Lakini sisi kama wana wa Mungu, ndani yetu yuko Kristo. Ufahamu wetu ni wa Kristo. Unapokuwa na ufahamu ya Kristo, maanake unaelewa ahadi zote ambazo Mungu amehakikisha kwamba utazipata. Na utazipata vipi? Kwa kuendelea kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati nilikuwa nadhani kwamba ukimwambia Yesu nakupenda ndio yani anajua kabisa unampenda. Yaani ndio chenyewe nilikuwa nafikiri mwanzo kwamba ninaposema Yesu ninakupenda, Yesu ninakupenda, anafikiri kwamba nampenda.